Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
E bana, moja kati ya kitu ambacho sisi tunakikubali ni kuhusiana na stori za mastaa, lakini pia kufuatilia maisha yao. Sasa Zari the Boss Lady pamoja na Wema Sepetu kama tunamfahamu ni masocialite, lakini Wema Sepetu amekuwa ni moja kati ya bidada ambaye anashikilia sana vichwa vya habari kwa update mbalimbali, utamkuta tu kule ana update zake. Pia ni bidada tunasema mpambanaji ambaye pia anatamani mengi sana katika maisha yake, na ni bidada ambaye kwa muda fulani huwa anajaribu kukaa mbali na mitandao ya kijamii, lakini kujiepusha na vurugu za hapa na pale. Sana sana kama tunavyoona kwamba alikuwa ni bidada ambaye humkosi kwenye skendo, na hizi zote zilipelekea yeye pamoja na Diamond Platnumz kuwa naye kwenye mahusiano, star mkubwa sana huyo kutoka Tanzania na bara zima la Afrika. So hii ilimpelekea yeye kuweza kuonekana kama ni moja kati ya bidada ambaye anafuatiliwa sana, na pia uhasama huu wa yeye kufuatiliwa na social media, lakini pia na digital platform mbalimbali, media pia online TV. Sasa ikampelekea sasa yeye kufahamika zaidi na ikampa umaarufu baada ya Diamond Platnumz kuwa na mahusiano na Zari the Boss Lady, mwanamke ambaye aliweza kumpokonya Wema tonge lake mdomoni. Na basi uhasama wao haujaishaga bana, bado bifu linaendelea na bifu limezidi kuwa zito. Sasa mimi sitaki nikupotezee muda sana. Tunafahamu kwamba Wema Sepetu kuna kipindi bana stories zilikuwa zimehit sana kuhusiana na kumpoteza manunu wake, tunamzungumzia Vanilla Lulu. Kwa hiyo tukawa tunajiuliza vipi, ina maana Wema tu kupotewa kwa mbwa ndio anakosa amani? Watu sasa kwa jinsi ambavyo wanajaji muonekano wa Wema, kumpenda sana na kuweka nguvu kubwa kwa mbwa wake, kumchukulia kama mtoto wake, watu wakawa wanajiuliza hii yote inampelekea yeye kwa sababu hajajaliwa mtoto. Tuachane na hizo skendo kwa sababu that is just a story na ni moja pia kati ya situation ambayo yeye anaipitia katika maisha. Si tunakuja pia kuhusiana na Zari the Boss Lady ambaye pia naye ana vimbwa vyake viwili ambavyo hivyo vimbwa kimoja ni cha Nillan, kingine cha Tiffah, lakini ndio hivyo kwa sababu ni vya watoto, basi hata naye pia ana enjoy navyo. Sasa kiukweli ni kwamba tu aliweza kupotelewa na mbwa Wema Sepetu, alafu Zari the Boss Lady kipindi kile ambapo Wema ameweza kupotelewa na mbwa, watu wakaja wakawa wanamtania kwa sababu tunajua kuna timu Wema, kuna timu Zari, kuna timu Tanasha, kuna timu Mobeto. Sasa watu wakaanza kumwambia kabisa Zari ya kwamba we mbwa wako hajapotea kama wa Wema. Alafu Wema alikujibu vibaya Boss Lady, na hii ni baada ya Zari the Boss Lady kuweza kupokea picha akiwa anaonekana na mbwa wake. Sasa huyu fans anajulikana kama The Real Katie kutoka Tanzania Kibongobongo akamuuliza, hivi bidada Zari kwamba we mbwa wako hajapotea kama wa Wema, kwa sababu Wema ameweza kupotelewa na mbwa na tunajua ilikuwa ni story, lakini pia ikaja hadi kwamba Wema amemjibu vibaya Boss Lady, lakini sio kweli. Wema hakuwahi kujibu posti yoyote ile ya nyuma ambayo iliweza kutokea kuhusiana na watu kumuhusisha Zari ya kwamba Wema anatafuta kiki hivi imepanda imeshuka, ambapo kama tuna kumbukumbu nzuri huenda Wema haliona ile comment ya Zari kutoka kwa fans wake ya kwamba hawa hawajapotelewa na mbwa wanatafuta kiki tu ili wazungumziwe. Na kama tunavyoona kwa hizi siku kadhaa tumeona kwamba bidada Zari ni moja kati ya bidada ambaye alikuwa anataka kuzungumziwa sana kwenye Instagram na alikuwa anataka ligi iweze kuendelea kuhusiana na yeye na Diamond, watu wakawa wamempotezea kuweka isha juu juu, lakini amerudi tena upande wa Wema. Sasa baada ya huyu fans The Real Katie kuweza kuzungumza hayo kwa bidada Zari the Boss Lady na kumtagi Zari, akaja kwa sababu lazima ataona comment, kwa sababu unapomtagi mtu inamruhusu yeye kuweza kuona kwamba ametagiwa sehemu fulani kwenye comment fulani. So akaja akamjibu The Real Katie kutoka Tanzania kwamba it is Ramadhani na anatoa msaada, she could use some free food, naona kabakisha kichwa tu, hiyo ni njaa, let her eat some food, she will be fine. Akasema kabisa kwamba kwanza akamjibu The Real Kate kwamba sasa hivi ni Ramadhani, yeye Zari huwa anatoa msaada, unaona kama akamkejeli Wema. Sasa akampotezea shabiki wake, akaja akamkejeli kabisa live live, akasema ni bora tu, unaona angetumia vyakula vya Zari ambavyo anatoa msaada, unaona hizo free food, kwa sababu anamuona kama amekondeana, amebakiza kichwa tu. Ndivyo ambavyo alizungumza Zari the Boss Lady. Hii ni kejeli kwa upande mmoja ama mwingine. Kwa hiyo akasema kwamba njaa ndio Maliza Wema Sepetu, na akasema kabisa kwamba anahitajika hale chakula atakuwa fine na atanenepa. Sasa tunasema ya kwamba Zari ameweza kumshambulia Wema Sepetu na bifu linazidi kuwa zito, anataka ligi iendelee, na amemshambulia Wema Sepetu kwa maneno mabaya sana kwa sababu amemdhihaki na ameweza kumzalisha kutokana na muonekano wake. Tunaweza tukasema hapa ameweza kumhumiliate kwa sababu kiukweli hairuhusiwi. It's fine kwamba amekondeana, lakini haikutakiwa afike huko kote ambako ameweza kufika. Sasa imekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii Zari the Boss Lady, lakini pia Wema naye akaweza kumjibu Zari akasema hana shida ya chakula na hawezi kugombana na watu wazima, ni kujitafutia laana. Baada ya hiyo posti aliweza kupakia clip ya video ikionyesha sasa ni muda wa iftari, akaonyesha jinsi gani ambavyo meza imesheheni, kuna mapochopocho ya kutosha, mavyakula ya kutosha. Hii ina majibu tofauti tofauti. Nilishawahi kukueleza kwamba sometimes picha huwa inazungumza, either ni still picture ama ikute ni picha inayo move. Kwa hiyo hii clip ya video tunaziita ni zile picha ambazo zina move, sio still picture. So hapa tunakuja kumcategorize Wema Sepetu ambaye ameweza kuzungumza hii still picture yake na moved picture, amezungumza kwa namna tofauti tofauti. Kwanza kwenye moved picture ambayo ni clip ya video ikionyesha meza imesheheni mavyakula na ni muda wa iftari, akaiongezea na caption sasa kwa kwenda kwa bidada Zari, yani kamjibu kwa busara na ametumia hekima sana, hajataka hata kugombana sana wala hata kibifu liendelee. Hii inaonyesha kabisa kwamba Wema kuna maisha ambayo amejichagulia sasa hivi, na ndio maana nimekueleza sometimes huwa anapenda kweli kuwa kwenye mitandao ya kijamii kuzungumziwa Instagram, Facebook, Twitter, lakini sometimes huwa hapendi kabisa, na ndio hivi ambavyo ameweza kufanya na kumaliza mzozo kati yake yeye pamoja na Zari the Boss Lady. Akasema kugombana na watu wazima ni kujitafutia laana, na mimi nina heshima sana kwa wakubwa zangu, pia mi ni msikivu, nafanyia kazi ushauri, afaka vimoji vya kumng'onga. Yani ndio hivyo, ameamua kwamba of course amepewa ushauri sawa, so anafanyia kazi ushauri kwamba alichomshauri Zari amemshauri vizuri. Yani Zari kamshauri Wema kwamba ale ili anenepe, amemshauri vizuri na amemwonyesha kabisa kwamba hana njaa na ana uwezo wa kula akashiba akafurukuta. Ndivyo ambavyo amemwonyesha kupitia hiyo moved picture, tunazungumzia clip ya video. Lakini pia akasema kabisa kwamba hawezi kugombana na watu wazima. Amemwambia Zari kwamba yeye ni mtu mzima na anatakiwa atumie busara kwa sababu yeye ni mtoto lakini ana busara. Inakuwaje kwa Zari the Boss Lady ambaye ni mtu mzima lakini hana busara? Hapo ni swali ambalo kiukweli tunaweza kusema ya kwamba linatutatiza pia na sisi, na tunahitaji kufahamu mengi zaidi kuhusiana na Wema Sepetu pamoja na Zari the Boss Lady. Ili bifu bana, tunaweza kusema lilikuwa ni bifu ambalo tulishalisahau, tulishasahau kwamba hawa wawili walikuwaga wanawashiana moto kwamba zilikuwa hivi. Sasa they are back again, wameamua tena kuliamsha, yani kwamba sisi tulikuwa tumehisi kwamba everything is alright, lakini wameamua tena kuwasha moto, na hii ya sasa hivi tunasema awamu hii itakuwa ya moto zaidi, kwa sababu tunafahamu kuna timu Wema, kuna timu Zari, lakini kuna wale pia timu Hamisa ambao hawampendi Zari na kuna wale timu Tanasha ambao hawampendi Zari the Boss Lady. So hapa tutakutana na moja kati ya bifu zito ambalo litakuzwa zaidi na zaidi. Kama tunavyofahamu, bidada Zari the Boss Lady, mama watano huyu, huwa anapenda sana kuzungumzia kwenye mitandao ya kijamii, lakini ndio hivyo imekuwa kama style hizi ma page ya udaku Instagram, lakini pia social media mbalimbali, lakini pia tukija kwenye media pia mbalimbali pia zimeanza kutokumzungumzia bidada huyu. Hatujajua the reason is what, tunaweza tukasema wakati wake umeisha ama imekuwaje, kwa sababu watu huwa sasa hivi wanamkatia juu kwa juu. Lakini kwa hili la Wema Sepetu pamoja na kucomment hivyo na Wema Sepetu kuweza kumjibu, basi imeonyesha kabisa kwamba hajapendezwa na linaweza likamrudisha tena Zari the Boss Lady kuwa the queen of Instagram, nikimaanisha ya kwamba anakuwa the queen of Instagram ambaye atakuwa anazungumziwa 24 hours. Ukiingia Instagram utakuta akichambuliwa basi na akizungumziwa sana, na hiki ndicho ambacho anakipenda Mama T, Mama Tifa, mmoja kati ya mwanamke ambaye aliweza kumpa zawadi Diamond Platnumz, star mkubwa sana, mtoto wa kipekee wa kike. Mimi ni Titina wako Aniana, hakikisha unafanya kusubscribe channel yetu YouTube na kutana na notification, lakini pia kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter unatupata sambamba na kuendelea kushare link. Bye bye.